Kilio cha wananchi kuhusiana na maji taka ambayo yamesambaa katika maeneo yao baada ya chemba ambayo ilitengenezwa siku mbili zilizopita kufumuka tena. Wakizungumza wameeleza kwamba tatizo hili limekuwa ni kubwa, jambo ambalo hata wataalamu wameshindwa kulitatua. Kutokana na maji haya taka iliyofanya wataalamu wa AUWSA wafike katika eneo hili, lakini cha kushangaza ni kwamba walipofika katika eneo hili walikaa kwenye magari bila kushuka kuwasikiliza wananchi, jambo ambalo liliwatia hasira wananchi hao na kuwafukuza maafisa hao kwamba kama hawataki kuwasikiliza basi waondoke katika eneo hilo. Hapa ni katika mtaa wa Murieti, kata ya Sokon 1 jijini Arusha.
Tunataka haki yetu. Tunaomba msaada wenu mje mtusaidie. Tumechoka na haya mavi. Tunaenda kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa tunaomba tusaidie, utusikize huko tulipo. Tumechoka na hii mavi hapa leo tunayosambaa. Ni malazi tutalisha kila siku. Kila siku wawape wa China kazi yao. Hii kazi hawaiwezi. Sasa hivi mtaa umechafuka, hali ni mbaya, harufu ni mbaya. Ni bwawa la mavi hapa mtaani kwetu. Au wametengeneza nini? Wametengeneza, wangetengeneza ingefumuka hivi? Hawajatengeneza. Hawa ni kwamba waliforce tu kufunika kutokana na zile tarehe walizopewa. Kwamba ikifika tarehe fulani, tarehe 8 mwe mmemaliza kazi. Kwa hiyo wakaforce, hawakufanya kazi. Ingekuwa imefanyika kazi isingefumuka vile. Sasa hebu niambie sasa hivi mnavyoangalia ile hali ya hewa ni nzuri? Watoto sasa hivi tuna watoto wadogo. Hapa hali inavyochafuka namna hii tunakimbilia wapi? Hatuna makao ya kwenda kukaa. Ni tunakaa kwenye mavi. Hebu tuangalieni hii harufu ya mavi itotokee. Tusaidieni. Leteni kama ni hao wa China wa nini? Wafungwe watengeneze, wape kazi yao, watengeneze nani machemba yao hapa. Hii ni tumechoka, ni malazi tunaarisha kila siku. Yamesambaa kwenye mazingira yetu, si ndio kama hivi unavyoyaona. Yanazidi kusambaa, yani yanasambaa kwenye mazingira, kwenye nyumba za watu yameingia mpaka ndani. Yaani ni waathirika wote hapa, waathirika wa maji taka wote sisi hapa mnaotuona. Kwenda kumlalamikia, tumuombe atoe msaada, kama ni kwamba awalete hawa China waje watusaidie kutengeneza. Hawa Afrika hamna kitu. Watu ikifika wanakaa hapa jioni wanasaini, hela yao imeingia, sisi ndio tunaopata madhara hapa. Wenyewe hawapati madhara yote. Sasa hivi ofisini wamekaa wanapigiwa simu hawaje, wako wapi? Diwani mwenyewe amepigiwa simu yuko wapi mpaka dakika hii? Hakuna. Hakuna mtu alifika zaidi ya mwenyekiti wetu na balozi tunaona hapa. Wengine wenyewe hawapo.
Kwa jina naitwa Hadija Hussein, nakaa mtaa wa Murieti, Karavati. Mkuu wa mkoa naomba tusaidie, kilio kikubwa sana hiki. Miaka kuanzia miaka ya Magufuli akiwa hai. Hii bomba la mavi limewekwa hapa, Wachina walivyotengeneza likaja kaharibika, hakuna kurekebishwa mpaka leo linatutesa wa madiwani, wa wenyekiti wa mtaa, mabalozi, hamna kitu wanatusaidia. Mpaka sasa hivi limetema, juzi limetengenezwa tena limetema. Nisaidie mimi na watoto hapa mkuu wa mkoa, watoto yatima. Wewe ndio mwokozi wetu hapa mjini. Mkuu wa mkoa ndio tusaidie, ndio baba yetu, ndio rais wetu. Njoo tusaidie, tunateketea. Tunateketea, mavi yanaingia mpaka ndani kwangu, kuna mtaro umechimbwa hapa, mavi yanaingia hadi ndani kwa watoto. Mkuu wa mkoa nakuomba, nakuomba mkuu wa mkoa Makonda. Nakuomba Makonda njoo. Makonda njoo tusaidie. Wewe umeletwa na Mwenyezi Mungu hapa. Makonda umeletwa na Mwenyezi Mungu, uje tusaidie sisi wananchi wa Arusha tunateseka. Halmashauri wamekuja juzi hapa na kitu wanafanya. Mavi yanaingia hadi ndani jamani, mkuu wa mkoa ndo tunakuomba njoo tusaidie.
Hii changamoto naona hakuna utatuzi waliofanya. Hapa tulivyokuja, mbunge alivyokuja waliahidi mpaka tarehe 12 kazi itakuwa imekamilika, na mbunge akatuahidi atarudi tarehe 12 kufanya ukaguzi. Tarehe 12 Jumapili imefika, ukaguzi wote haujafanyika, wakafunika, wakaondoka. Tumeshinda Jumatatu, Jumanne, leo ni Jumatano asubuhi saa 12 asubuhi tumepigiwa simu na majirani wenzetu, chemba zimeruka. Haya, sasa kama ni hivi, ukiangalia maji yametapakaa mtaa mzima. Je, ni nini kinafuata? Nini hatima ya afya zetu sisi? Tumechoka. Leo tunaomba tupate utatuzi leo, hatutaki tena porojo wala nini. Kama mradi UWASA hawawezi, waurudishe, apewe mtu mwenye uwezo wa kukidhi haja ya sisi wananchi. Hatutaki tena UWASA wanacheza na hela zetu, kwa sababu pesa wanazotumia kulipwa ni pesa za kwetu sisi wananchi tunazoenda kulipia bili zetu. Sasa hii ni kitu gani? Wamefanya nini? Nini hatima yetu sasa? Hatutaki tena leo. Tunataka haki yetu itendeke. Leo tupate ufumbuzi wa hili tatizo, na kama haiwezekani basi tusilaumiane kwa hatua tutakazozichukua sisi wananchi juu ya hii adha.
Na haya maji haya yanaenda kusambaa wapi?
Mfano mzuri ile pale ni nyumba yangu. Mwandishi, ukienda pale ile nyumba imezungukwa na maji ya mavi yote.
Sasa ina maana mimi mtoto hatotoka nje, mimi sitatoka nje, wala sitaweza kufanya shughuli zangu za kimaendeleo kwa sababu tu ya hii adha ya maji ya mavi. Kiukweli mimi sitaweza. Sitaweza. Afya ya mtoto wangu, watoto wangu, watoto wa majirani zangu zote ziko hatiani kwa sababu ya haya maji ya mavi.
Hili ilikuwa ni shimo tuliposimama hapa. Waliziba. Sasa shughuli gani unadhani walikuwa wanafanya? Kwa sababu hata nyewe wenyewe mlipata matumaini kwamba mambo yangekaa sawa.
Waliweka mabomba wakatoa maji hapa, wakaunganisha kwenye bomba la maji taka kubwa la mbele kwa chini kule. Baada ya yale maji kupungua, wakaamua kuziba. Kwa mantiki kwamba sio kwamba walitatua tatizo, ila walifanya kumridhisha mbunge kwamba tarehe 12 mmefika, mmemaliza nini kazi. Kwa sababu hii chemba kufutuka hapa, ina maana hii chemba hapo mbele haipitishi maji. Hata ukisimama kule usikii maji yakipita. Sasa hiyo ni nini? Wamefanya kazi? Hapana, walifanya kumridhisha mbunge. Sasa wamemridhisha mbunge, nini hatima ya sisi wananchi? Huyo mbunge atakuwa ni mbunge ikiwa sisi wananchi hatupo? Eti wananchi wenzangu. Kwa hiyo ina maana wao hawajajali afya za sisi wananchi, wamejali nini? Agizo la mbunge, lakini sio afya zetu sisi. Sasa sisi leo tunataka tuangalie hatima yetu leo ni ipi. Tuende ngazi zinazofuata. Hatuoni kazi yote walioifanya idara ya maji hapa kabisa.
Jamani, sisi tumechoka. Mimi nimechoka kumhifadhi jirani yangu na mume na watoto. Bili ya maji yenyewe inanijia kubwa, uwezo mimi sina, sifanyi kazi. Jamani, nachoomba tu, tumechoka, tumechoka. Namuomba Rais, mama yetu, Mama Samia, mwanamke mwenzetu, usikie kilio chetu. Wanawake tunateseka huku, matumbo huku atatuuma. Jamani, naomba Mama Samia uliko tusikie jamani, wanawake huku na watoto wetu.
Sababu kubwa ni nini?
Sababu ni ya maji taka baba, maji taka unakuja unachokona chokona, hakuna cha maana. Kwa nini walifukia kabla ya kuangalia tatizo liko wapi? Wangefukia, wangeacha kwanza, wangeenda kule waangalie kabla ya kufukia. Kwa nini wamefukia? Tunaomba mavi, mimi upande huu upande huu kote nimechoka kuhifadhi na jirani na kuku na bata ni wahifadhi, nimechoka jamani. Naombeni, naombeni, nimechoka. Bili ya maji imekuja 200,000 na hifadhi jirani anakula, anafanyeje? Nifanyeje jamani? Namuomba na Makonda jamani, alikuwa nisikie hichi kilio changu huku, nimechoka kumhifadhi jirani yangu.
Jirani kwake kumeingia maji taka.
Jirani kwake kumeingia maji taka, ndo huyu hapa anakuja kwangu na watoto na mume. Jamani, nimechoka na bata wake na kuku, nimechoka. Tumechoka jamani, nimechoka.
Hara kila siku, sio kuharisha, tunahara. Tumechoka. Kama mimi juzi mwanangu kaja hapo, mama tumbo linaniuma, nashindwa kwenda kumpeleka mtoto wangu shule. Jumatatu imefunguliwa kwa sababu anaharisha. Kila siku mwanangu anakanyaga maji machafu. Hata siku ile niliongea, mtoto wangu anakanyaga maji machafu. Sio kwangu peke yangu, na majirani. Kwa nini kila siku tuuguze watoto wetu? Tunaomba watoto wetu maji, tunajua ni maji tunachota bombani. Maji ni machafu. Watoto kila siku anaharisha. Kwa hiyo tuuguze mtoto, tuuguze baba, tuuguze mama. Haya, tutauguza wangapi na majirani?
Lakini siku ile si walikuja wakatengeneza na nyinyi mkapata matumaini.
Tulipata matumaini, lakini matumaini gani? Ni siku moja hii wamefukia Jumapili, tumeshinda Jumatatu, Jumanne, Jumatano, leo hali hii hapa, mzigo umefumuka. Jamani, haya ina maana hapa walichokifanya ni kumridhisha mbunge kwamba tarehe 12 sisi tumemaliza kazi. Hela zao wamezikunjia mfuko wa nyuma, wameenda kula na familia zao. Sisi huku tunateseka, au sisi hatuna familia? Kwa hiyo tuache kufanya kazi. Mimi mama niache kufanya kazi, nikae nyumbani nalinda mtoto, kwa sababu mtoto ataenda kukanyaga maji machafu. Tutaendelea sisi? Tutaendelea lini? Tutaendelea lini? Wamekuja wametuvutia na choo pale, maji yameondoka, tukapata matumaini. Mungu wewe umeshuka umetusaidia. Kumbe ni kwanza ndo kwanza tumefunikwa macho hivi na neti. Kwa nini? Hapana. Waje hapa na tunaona wamepaki magari yao pale, hakuna anayesogea. Na wangesogea yeye tuulize, mbona mnapiga makelele? Hakuna. Wamekaa pale wamepaki magari yao. Tumechoka jamani.
Huyo Mkema yuko wapi? Yaani toka saa 12 asubuhi sisi tumepiga simu. Kweli saa hizi ndo watu mnakuja, alafu mnakuja mmekaa kwenye magari. Kweli saa 3 na saa 4 saa 5 kasoro. Eti kaka, wewe unayesema maji mmeziba, mmeyazibia. Sio sawa sawa, ni la kwetu, tumenunua kwa kodi zetu. Kwani vyombo vya serikali vinatununuliwa kwa sababu ya kini? Tunaomba mshuke mtuambie, na kama haiwezekani tufate.
Hatujasema injinia, mtu yoyote kwa sababu umevaa uniform hii ni alama. Tunataka hii alama utueleze kwamba je, huko inakuweje? Tunaomba ushuke kwenye gari. Sisi hatutaki kelele wala hatutaki ugomvi. Tumekuja kwa heshima. Tunaomba uje. Shuka tuongee baba. Kwamba huruhusi kuongea. Kwamba kama huruhusi kuongea umekuja kufuata nini hapa? Nauliza, kama huruhusi kuongea umekuja kufuata nini hapa? Shuka kwenye gari, shuka kwenye gari. Shuka kwenye mbona tusimuulize dereva? Mbona tusimuulize dereva, tumekuuliza wewe? Nashangaa amekuja kufuata nini? Tunaomba ushuke. Shuka. Amekataa kushuka jamani. Kwa nini asishuke? Hata wewe, kwani wewe injinia amekutuma kama nani? Si msaidizi wa injinia? Kwani huna mamlaka ya kuzungumza kwamba injinia wetu tumeshampa taarifa amefikia hivi? Si tunarizika tunaondoka. Kwa hiyo injinia amekutuma kwamba uje ukae kwenye gari. Injinia amekutuma uje ukae kwenye gari. Shuka kakaa, utueleze kwamba umefikia wapi.
Oa, shukeni kwenye gari bana. Shukeni kwenye gari au tutoe pepo zote, maana ni gari zetu hii.
Hataki kushuka.
Toa upepo. Washuke chini tuongee. Kwa nini wanakimbia harufu ya mavi? Na wenyewe wapate harufu ya mavi, na wenyewe wapate harufu ya mavi. Shuka chini. Toa. Washuke na wenyewe wapate harufu ya mavi. Wenyewe wapate na wenyewe harufu ya mavi. Kwa nini wapate harufu ya mavi? Wapate harufu ya mavi. Wapate. Toa upepo, toa. Toa. Leo mpaka kieleweke. Leo toa mpaka kieleweke. Tumechoka, twendeni kule. Shusha, toa kabisa, toa kote. Mpaka kieleweke. Washuke, washuke. Washuke. Toa kabisa watu mpaka washuke hapa. Tumechoka na harufu ya mavi. Hata sisi ni binadamu vile vile. Hata sisi ni binadamu vile vile. Toa. Wao wanakaa kwenye gari kama mabosi. Toa upepo. Shukeni chini. Chini. Washuke chini. Kwa nini washuke chini?
Shukeni chini.
Au tushushane.
Shukeni mkaangalie pale. Shukeni jamani, shukeni.
Ni nini shida?
Nyako. Wanakimbia wao, ndio walikuwa wanatakiwa wafanye kazi. Hapo wanatujibu sisi ujinga.
Twendeni kwa mkuu wa mkoa.
Twendeni, twendeni ofisini.
Ofisi ipi? Ofisi ipi?
Pumbavu.
Mpaka kesho. Jamani, twendeni kwa mkuu wa mkoa tukakani pale nje mpaka kesho. Kwenye hiyo ofisi. Twendeni.
Yule pale anageuza.
Wageuze hata waje na mapipa.
Tutawapa hasara hawa leo hawa. Yaani hatuwezi kutupa hasara sisi ya kuumwa sisi.
Mnapa hasara, mnaogopa.
Kila siku tunaumwa kwa ajili yao. Alafu sasa hivi tu wanakuja wanatoa gari mbio mbio, wanataka wagonge watu kwa sababu gani?
Pumbavu kabisa.
Mnatutishia na kugonga na hata sisi tuna magari. Tunataka tugonge kwa sababu tunadai haki yetu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini tunataka tugonge, tunadai haki yetu? Hawataki kushuka kwenye gari kwa nini?
Pande hii hapa kwa sababu ni kodi yetu.
Twendeni kwa mkuu wa mkoa. Pandeni, twendeni kwa mkuu wa mkoa. Pandeni, twendeni kwa mkuu wa mkoa. Pandeni gari.
Tupeleka.
Mwenyekiti,
Panda. Panda. Panda mbele, panda. Tunapanda. Tunapanda hii.
Tunapanda hii.
Tunapanda gari. Tunapanda mbele.
Ingia.
Kaeni. Kaa. Pandeni, pandeni. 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 Mama Esther,
Toeni wanne twendeni.
Ingia.
Toeni wanne twendeni. Ah, wataiba wewe. Achana nao wewe, tuende nayo. Twende nao, usihangaike nao. Watajua anapoteza, utakuja ni aje.
Kwa nini nakati ni mali ya serikali yetu bwana ikae hapa? Dereva yupo, mbona hamtaki kupanda?
Acha kitu gani? Unaogopa kwenda magereza na mali ni mali yetu hii. Magereza hawajawekewa wanyama, tumewekewa sisi.